Assume my trust is in this beautiful girl.
Nikisema kwamba tumaini langu liko kwake,
The maximum she can live is 110.
yale maisha anayoishi ni miaka 110.
Hallelujah. And I put everything in her.
Haleluya! Na nimewekeza kila kitu kwake.
That means after 110 years, I will not have anything to live for because she will be dead.
Hiyo inamaanisha baada ya miaka 110 sitakuwa na jambo la kuishia, kwa sababu atakuwa amekufa.
Assuming my hope is on the best sofa in my house, there is a time that we'll have better sofas.
Nikisema tumaini langu liko katika kiti nzuri kwa nyumba yangu, kuna wakati ambapo tutakuwa na viti vyema zaidi.
We'll have better sofas. That means when those better sofas get into picture,
Hiyo inamaanisha wakati hizo viti nzuri zitakuja, tumaini langu litaondolewa.
my hope will be crushed. But blessed is a person who puts their trust in the Lord.
Lakini kubarikiwa ni mtu anayeweka tumaini lake kwa Mungu.
Reason number one is this person is blessed because he has put his trust in an everlasting God.
Sababu ya kwanza ni huyu mtu amebarikiwa kwa sababu ameweka tumaini lake katika Mungu anayeishi.
He does not have a beginning.
Hana mwanzo,
He does not have an end.
hana mwisho.
He is an all-time hope.
Ni Mungu wa kila wakati.
And therefore his hope is anchored on the rock.
Na hivyo basi tumaini lake imewekwa kwenye mwamba.
Hallelujah.
Haleluya!
Therefore this person